Toka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, hii ni Duniani Leo na haya ndiyo yaliyomo. Binti wa Rais Trump, Ivanka, anakabiliwa na shutuma za kutuma barua pepe kinyume na kanuni za serikali. Maandamano ya kupinga kupandishwa bei ya mafuta yaendelea kwa siku ya nne Ufaransa. Karibu katika dakika 30 za habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 2018, na kwa waumini wa Kiislamu nawatakia Maulid njema, na hoda wako hii leo ni mimi Kenneth Bwire. Mtoto wa kike wa rais wa Marekani Ivanka Trump, ambaye pia ni mshauri wa juu wa White House, anaelezewa kutuma mamia ya barua pepe kuhusu masuala ya serikali kutoka kwenye akaunti yake binafsi mwaka jana. Gazeti la Washington Post limeripoti jana Jumatatu kwamba barua pepe zilipelekwa kwa mshauri wa White House, mawaziri na wasaidizi wa Ivanka Trump, nyingi zikiwa ni ukiukaji wa kanuni kuhusu rekodi za umma. Rais Donald Trump alimkosoa vikali mpinzani wake Mdemokrat Hillary Clinton wakati wa uchaguzi wa rais mwaka 2016 kwa kutumia akaunti binafsi ya barua pepe alipokuwa waziri wa mambo ya nje na kumtaja kuwa crooked Hillary, akisema anastahili kuwa jela. White House haikujibu maswali kuhusu matumizi ya barua pepe, lakini msemaji wa wakili wa Ivanka Trump, Abbe Lowell, hakuhoji ripoti hiyo. Wakati serikali iko kwenye kipindi cha mpito, Bi Trump mara nyingine alitumia akaunti yake binafsi kwa shughuli na utaratibu unaohusu familia, amesema msemaji Peter Mirijanian. Mirijanian amesisitiza hakuna habari za siri ambazo zilitumwa katika jumbe hizo na hakuna barua pepe ambayo imefutwa, na kwamba barua pepe zote tangu wakati huo zimehifadhiwa kulingana na rekodi za kisheria. Ugunduzi huo ulichochewa na maombi ya rekodi za umma kutoka kundi moja linalojulikana kama American Oversight. Mkurugenzi wa kundi hilo Austin Evans amesema katika taarifa yake kwamba familia ya rais huyo haiko juu ya sheria na kulitaka bunge kufanya uchunguzi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Serikali ya Kenya imezindua kikosi maalum cha wanajeshi, polisi na wataalam kutoka sekta ya umma kulinda himaya yake baharini na katika mazingira ya maziwa, hasa Ziwa Victoria, baada ya bunge la taifa kupitisha mswada uliobuni sheria ya kuunda kikosi hicho. Kikosi cha Coast Guard kinavyojulikana tayari kimeamrishwa na Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kwamba rasilimali zote za serikali katika mipaka yake zinarejea chini ya utawala wa serikali, anavyoripoti mwandishi wetu wa Mombasa, Collins Adede.
Kikosi hiki maalum ndani ya meli ya kijeshi PV Doria kitashika zamu kwenye zaidi ya kilomita 400 baharini kutoka ufukweni, chini ya Brigedia Vincent Loonena ambaye serikali imemteua kuwa mkurugenzi wa kwanza. Wanajeshi hao wana jukumu la kukabili biashara haramu ya bidhaa, dawa za kulevya na pia ulanguzi wa binadamu, kubwa zaidi ikiwa ni kuzuia wavuvi haramu. Kikosi kitalinda baharini na maji mengine kama vile ziwa.
Jukumu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wale ambao hawaruhusiwi kuwa kwenye maji yetu kufanya biashara pale, tuta make sure kwamba kama watapata njia watafuata taratibu kama wanataka kufanya biashara hapa. Hasa kabisa kama umesikia kwamba ni blue economy ndio rais anataka kupandisha, na maana yake ni kwamba ku make sure kwamba rasilimali zetu zinaangaliwa vizuri, na mtu yote akifanya kazi hapa, kitu chochote ambacho anapata kama ni rasilimali ya samaki, 30% yake inaletwa hapa kwetu.
Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza haja ya Kenya kufaidika na rasilimali za baharini ili kutoa ajira zaidi kwa vijana.
Mwaka wa 2016 tulisema tunataka kuona ni kwa njia gani tutaweza kurudisha uvuvi na mambo ambaye inahusu bahari Hindi hii pamoja na ziwa zetu mbalimbali Victoria, Turkana na kwingine, iwe rasilimali ambaye itatusaidia kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wamepata kazi.
Hatua hii ni habari njema kwa wavuvi wadogo wadogo wanaotarajia kupata vifaa vya kisasa kutoka serikalini.
Tunakuomba usirudi nyuma. Leo watoto wale tumewatengeneza, wameiva, na ni mara ya kwanza leo wawatoa ndani ya nchi baada ya miaka 34 baharia kudhoifika mpaka baharia timba mashimo na iwauza madafu.
Wakati wa uzinduzi wa kikosi cha Coast Guard, Rais Uhuru Kenyatta aliwaaga takriban vijana 16 waliosaidiwa na serikali kupata ajira katika kampuni za uchukuzi wa meli duniani baada ya wao kukamilisha masomo ya ubaharia. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Shukran Liberty. Mamia ya wahamiaji walio kwenye eneo la mpaka ambalo limewekewa uzio wa waya wanasubiri kupata fursa ya kuomba hifadhi nchini Marekani. Wahamiaji hao wanalala kwenye mahema ya muda katika mji wa Tijuana huko Mexico. Takriban wahamiaji 6,000 kutoka Amerika ya Kati wamefika katika miji ya mpakani ya Tijuana na Mexicali kwa mujibu wa maafisa wa eneo. Wahamiaji zaidi wanatarajiwa kuwasili huko Tijuana na huenda idadi yao ikafikia 10,000. Mamia wakazi katika eneo hilo siku ya Jumapili walikutana kwenye eneo la ujirani tajiri huko Tijuana kupinga kuwasili kwa wahamiaji hao ambao baadhi yao wakiwa wamebeba mabango ambayo yameandikwa Mexico kwanza na hatutaki wahamiaji. Mwezi uliopita maelfu ya wahamiaji kutoka Amerika ya Kati walianza safari ndefu kutoka Honduras kupitia Mexico kuelekea nchini Marekani kuomba hifadhi. Wahamiaji wengi wao kutoka Salvador walifuata, huku kundi dogo likiwa limeondoka San Salvador siku ya Jumapili.
Mgombea urais kwa tiketi ya chama kinachotawala Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Emmanuel Shadary, amezindua mipango yake kwa nchi siku chache kabla ya kampeni kuanza rasmi kuelekea uchaguzi mkuu ambao umetajwa kuwa wa kihistoria hapo Disemba 23. Mpango wa Emmanuel Ramazani Shadary wa kuiendeleza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo utagharimu kiasi cha dola bilioni 86. Akihutubia wafuasi wake na viongozi wa chama kwa mara ya kwanza tangu alipoteuliwa, Shadary amesema kwamba ataimarisha usalama wa nchi, kujenga uchumi, kubuni nafasi za ajira, kumaliza umaskini na kuweka mazingira yatakayowezesha kila raia kupata huduma za umma kwa urahisi. Waziri anaendesha kampeni ya kupinga ufisadi nchini Afrika Kusini ameonya kwamba uchunguzi unaoendelea dhidi ya mafisadi unaweza kutekwa na watu ambao wamejipatia mali kwa njia za haramu. Pravin Gordhan, waziri wa kampuni zinazomilikiwa na serikali, ametoa onyo hilo wakati alipokuwa anatoa ushahidi wake mbele ya kamati inayoongozwa na jaji inayochunguza kesi za ufisadi dhidi ya aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma. Chama kinachopigania mabadiliko ya uchumi Economic Freedom Fighters, hata hivyo, kimefanya maandamano mjini Johannesburg wakati wa vikao vya uchunguzi vikiwa vinaendelea. Umoja wa Mataifa unasema kwamba takriban watu milioni 2.3 wamekimbia Venezuela kutokana na hali mbaya ya uchumi, ukosefu wa usalama, madawa, chakula na mgogoro wa kisiasa uliozuka tangu kuanzia mwaka 2015. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR limesema kwamba zaidi ya raia wa Venezuela milioni 3 wanaishi nje ya nchi. Idadi ya sasa inaonyesha ongezeko la watu 400,000 tangu mwezi Oktoba wakati ripoti ya mwisho ilipotolewa. Kamanda wa polisi wa ngazi ya juu nchini Zambia ameunga mkono haki ya kuandamana kwa wanaharakati 6 wanaokabiliwa na mashtaka ya kuandamana nje ya majengo ya bunge wakipinga jinsi zabuni ya kununua vifaa vya kuzima moto kwa kiasi cha dola milioni 42 ilivyotolewa. Chama Fumba, mwimbaji maarufu wa muziki wa kizazi kipya ambaye pia anajulikana kwa jina la Pilato, aliongoza maandamano hayo mwaka jana kupinga zabuni ya ununuzi wa injini za kuzima moto baada ya kubainika kwamba kila injini moja iligharimu dola milioni 1. Ununuzi huo ulitajwa kama kilele cha ufisadi unaokuzwa na madaraka ya Rais Edgar Lungu. Shirika la Chakula Duniani WFP na shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia wakimbizi UNHCR kwa pamoja yameomba jamii ya kimataifa kuchangia kiasi cha dola milioni 4.2 kusaidia kuwalisha wakimbizi 35,000 nchini Malawi, ambao watu wanaotafuta hifadhi wanaoishi katika kambi ya wakimbizi ya Dzaleka inayopatikana kilomita 50 nje ya mji mkuu wa nchi hiyo Lilongwe. Mwakilishi wa shirika la chakula duniani Benoit Thiry amesema kwamba WFP na UNHCR yanasaidia serikali ya Malawi kuwalisha wakimbizi hao, lakini kwa sasa wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula.
Waandamanaji wameziba barabara zinazoelekea kwenye vituo vya mafuta na kutatiza usafiri nchini Ufaransa katika siku ya nne ya maandamano yanayochochewa na hatua ya serikali kukataa kuondoa ushuru unaolenga kumaliza uchafuzi wa mazingira. Mtu mmoja ameuawa na wengine 528 kujeruhiwa, 17 kati yao wakiwa wamejeruhiwa vibaya wakati wa maandamano hayo yaliyopewa jina la Yellow Vest, yaani fulana ya manjano, ambayo yameimarisha juhudi za kupinga sera za kiuchumi za Rais Emmanuel Macron.
Naam, unatazama Duniani Leo, maandalizi ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Sasa tuelekee nchini Ufaransa kwa upana wa taarifa ambao umeisikia muda mfupi uliopita, ambapo waandamanaji wenye hasira dhidi ya kupanda kwa bei ya mafuta wanaendelea na maandamano ya kuzuia barabara kuu kwa siku ya nne mfululizo hii leo kutokana na hatua ya serikali ya kufutilia mbali kodi za kupambana na uchafuzi wa hewa. Mtu mmoja ameuawa na wengine 528 kujeruhiwa wakati wa maandamano hayo yaliyopewa jina la koti za manjano, yanayohamasishwa na watu kupinga sera za kiuchumi za Rais Emmanuel Macron. Abdu Shakur Abud anaripoti kamili.
Maandamano yanafanyika katika miji mbalimbali ya Ufaransa ambapo waandamanaji wanafunga njia kuelekea vituo na ghala kuu za mafuta. Polisi wa kupambana na ghasia hii leo waliingilia kati na kuondoa waandamanaji katika mji wa Calais ambako wengi walilala kwenye barabara hiyo A16 wakidai wataendelea kulalamika hadi Rais Macron anajibu madai yao.
Des bousculades, on a des gens qui...
Mwandamanaji Michael Noel anasema wanataka kuhakikisha madai yao yanatekelezwa.
J'ai passé la nuit, exactement, pour montrer qu'on est tous solidaires et que voilà quoi, on va tenir jusqu'au bout.
Ndiyo, nimekuwepo hapa siku mzima ili kuonyesha kwamba sote tuko pamoja katika jambo hili hadi mwisho.
On va tenir, on va tenir, on va tenir.
Tutafanikiwa, hatutalegeza kamba.
On va pas lâcher. Demain soir, enfin ce soir,
Nitaendelea kubaki hapa usiku na mchana hadi mwisho wa mapambano yetu.
ce soir.
Ingawa idadi ya waandamanaji imepunguka sana kulingana na yaliyojitokeza mwishoni mwa wiki pale karibu watu 300,000 walikuwepo katika maeneo 2,000 walijitokeza katika kile kinachoonekana ni upinzani mkubwa hivi sasa dhidi ya sera za kiuchumi za Rais Macron. Lakini serikali inaendelea kukaidi kusikiliza matakwa yao. Waziri wa mambo ya ndani Christophe Castaner alitoa wito kwa waandamanaji mwishoni mwa wiki kwamba wanaweza kuendelea kulalamika bila ya kufunga njia za kuingia katika vituo vya mafuta.
Donc je demande solennellement, mais fermement, à celles et ceux qui veulent manifester, de continuer à manifester s'ils le veulent, mais sans chercher à bloquer et à atteindre la liberté de chacune et chacun, la liberté commerciale, la liberté.
Kwa hivyo, kwa taadhima na kwa uthabiti, na waomba wale wanaotaka kuandamana kuendelea kuandamana namna wanavyotaka, lakini wasifunge au kujaribu kuzuia uhuru wa biashara na uchumi wa raia wetu.
Kampuni kuu ya mafuta Total imethibitisha kwamba malori yake yamezuiliwa kuwasili katika maeneo ya tenki kubwa zake kusini na mashariki ya nchi na kusababisha wasiwasi miongoni mwa wafanya biashara wadogo wadogo. Vuguvugu la koti manjano lilipata jina lake kutokana na koti ambayo waendesha magari wanalazimika kuweka ndani ya magari yao ili kuweza kutumia na kuonekana wakiwa wamesimama kwa dharura barabarani. Na maandamano yalizuka kutokana na kupanda kwa bei za mafuta ya diesel inayotokana na kupandishwa kodi ya kupambana na uchafuzi wa hewa katika sehemu nyingi za Ufaransa. Wito wa kufanyika maandamano makubwa katika mji mkuu wa Ufaransa Paris hapo Novemba 24 umesambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Aya, kutoka Ufaransa turejee hapa Marekani ambapo Alhamisi wiki hii Wamarekani wanasherehekea moja ya sikukuu kubwa zaidi hapa nchini ijulikanayo kama Thanksgiving Day. Ni siku ambayo kitamaduni wa Marekani wanatoa shukran kwa baraka za mwaka uliopita. Sikukuu hii inajumulisha mlo mkubwa kuashiria mavuno mazuri, na miongoni mwa mlo huo inakuwepo nyama ya bata mzinga. Mamilioni ya bata mzinga huchinjwa kwa ajili ya mlo wa sikukuu hii, na katika utamaduni huo imekuwa kawaida kwa rais wa Marekani kusamehe bata mzinga wawili. Katika viwanja vya White House leo, Rais Donald Trump amesamehe bata mzinga wawili, Piers na Carrot, ambao sasa watapelekwa kuishi katika chuo kikuu cha Virginia Tech, jimbo la Virginia. Wameponea hao. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC.
Binti wa Rais Trump, Ivanka, anakabiliwa na shutuma za kutuma barua pepe kinyume na kanuni za serikali. Maandamano ya kupinga kupandishwa bei ya mafuta yaendelea kwa siku ya 4 Ufaransa. Naam, unatazama Duniani Leo tukikuletea habari mbalimbali za ulimwengu moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Marekani, Washington DC. Tuendelee kukujuza. White House imeamua kurudisha kibali cha mwandishi habari wa shirika la matangazo la CNN Jim Acosta, huku akimwonya kwamba atapokonywa kwa mara nyingine tena ikiwa hataheshimu kanuni za mkutano na waandishi wa habari katika Ikulu. White House ilikuwa imempokonya kibali chake cha kuingia Ikulu baada ya mabishano na Rais Donald Trump wakati wa mkutano na waandishi wa habari ulioonyeshwa kote nchini wiki mbili zilizopita. Lakini jaji wa mahakama ya serikali kuu siku ya Ijumaa aliamrisha White House kukirudisha kibali hicho kwa siku 14, akieleza kwamba marufuku hiyo imekiuka haki ya kikatiba ya Acosta ya uhuru wa vyombo vya habari. CNN inaeleza kwamba kwa vile White House imebadili msimamo wake, kwa hivyo imetupilia mbali kesi yake dhidi ya utawala wa Trump. Hakimu alikuwa ameeleza kwamba Ikulu ilikiuka kipengele cha kwanza na cha tano cha katiba, na kesi hiyo ilionekana kama mtihani wa kupima nguvu kati ya utawala wa rais na uhuru wa vyombo vya habari. Tuelekee nchini Kenya ambapo sheria za Kenya kama ilivyo katika nchi nyingine za Afrika zinapinga marufuku mapenzi ya watu wa jinsia moja, tabia inayochukuliwa kama kitendo kinachokwenda kinyume na maumbile. Mapenzi ya jinsia moja yana mifungo ama kifungo cha hadi miaka 14 jela kwa wanaopatikana na makosa. Hata hivyo, inaonekana maafisa wa serikali wanaounga mkono watu wanaozaliwa na jinsia zote mbili na wale wasio na uhakika wa jinsia yao. Sasa, katika juhudi za kuwalinda watu wenye hali hiyo kutokana na ubaguzi na chuki, serikali imeunda tume maalum ili kupendekeza sheria na sera za kuwalinda watu wenye jinsia moja, inavyoeleza ripoti hii iliyoandaliwa na mwandishi wa VOA Rael Ombuor, inayosomwa na Harrison Kamau.
Ruth Mwihaki aliyezaliwa kama mwanamke miaka 29 iliyopita na ambaye sasa anajulikana kama Ryan Muiruri alipitia unyanyapaa na unyanyasaji hadi kufikia hali ya kujaribu kujitoa uhai wake mara tatu kabla ya kuamua kujibadilisha na kujitambulisha kama mwanamke. Ryan anasema kumbukumbu zenye uchungu zilianza akiwa na umri wa miaka 5.
I'm not attracted to any girls' games. So my life had been all alone.
Sikuvutiwa kamwe na michezo ya wasichana, kwa hivyo katika maisha yangu nikajikuta niko peke yangu. Sikutangamana na wavulana au wasichana. Maisha yangu yaligeuka nilipofika umri wa kubalehe, ambapo matumaini yangu yote yaliambulia patupu. Nilitarajia kuwa msichana wa kawaida mwenye matiti na maumbile ya kike, lakini hilo halikutokea. Badala yake nilianza kushuhudia nina maumbile ya kiume.
Seneta wa Kenya Isaac Mwaura amewaomba wenzake kwenye bunge kupitisha hoja inayolinda watu kama Ryan wenye jinsia zote mbili.
When I started out, we didn't know the right terminology.
Nilipoanza sikujua maneno sahihi ya kutumia, kwa sababu unapotazama mwenendo wangu utagundua unahusiana na kasoro za kijinsia. Nilipoelezwa kuhusu swala la watu wenye jinsia zote mbili nilisita kidogo, kwani watu kama hao nilikuwa ninawahusisha na ushoga. Na mnajua hilo ni jambo lisilozungumziwa vizuri hapa.
Kuzaliwa kwa mtoto mwenye jinsia zote mbili katika hospitali ya Nairobi mwaka wa 2009 kulipelekea swala la watu wa aina hiyo kufikishwa mahakamani. Wafanyakazi wa hospitali hiyo waliweka alama ya kuuliza kwenye nafasi iliyoachwa ya kujaza jinsia, na kutokana na hilo hati ya kuzaliwa haikutolewa. Hapo mwaka wa 2014 mahakama iliamrisha serikali kutoa hati ya mtoto huyo na kuamuru mkuu wa sheria kuunda kamati maalum ya kushughulikia sera za watu wa jinsia mbili. Petronila Mukanda ni mmoja wa wanachama wa kamati hiyo iliyokamilisha kazi zake mwezi uliopita.
We as a task force recommend that
Sisi kama kamati tunapendekeza kwamba haki za watu wenye jinsia zote mbili zitambuliwe tangu kuzaliwa kwao ili kuweza kuwa na alama ya kuwatambulisha.
Wakati huo huo, Seneta Mwaura anaendelea kufanya kazi ili kuwepo na marekebisho ya sheria mbili, yani ile ya kuandikishwa watu kuzaliwa pamoja na vifo. Kwa sasa kila Mkenya anayezaliwa huandikishwa kama mwanaume au mwanamke kwa mujibu wa sheria zilizopo. Pendekezo hilo linanuia kutambua watu wenye jinsia mbili kama kundi la tatu.
Katika eneo la Rojava kaskazini mwa Syria kumejengwa kijiji kimoja kipya maalum kwa wanawake. Jina la kijiji hicho ni la Kikurdi Zinwar, maana yake sehemu ya wanawake. Kijiji kina nyumba 30 zinazofanana na kila nyumba imejengwa kwa udongo mwekundu. Mkamiti Kibayasi na kusomea ripoti kuhusu kijiji hicho iliyotayarishwa na Zana Omar.
Kijiji hiki hivi sasa kinakaliwa na familia 5 na familia zaidi zinatarajiwa kuongezeka. Lakini kile ambacho kimefanya kijiji hiki kionekane cha kipekee ni kwamba wakazi wanaoishi hapa wote ni wanawake na watoto.
The idea was to build a village where, women can live in a...
Lengo lilikuwa ni kujenga kijiji ambako wanawake wanaweza kuishi kwa uhuru. Wanakuwa na ukaribu zaidi ambapo wanawake wanaweza kujenga uchumi wao, wanaweza kujitengenezea maisha yao na kuishi kwa uhuru kwa njia ambayo ni nzuri.
Nojin ni mwanamke anayejitolea kwenye mradi huu kutoka Ujerumani. Anasema baadhi ya wanawake waliopo hapa wanaume zao waliuawa wakipambana na kundi la Islamic State, lakini anatumaini kwamba kijiji hiki kinaweza kuwapa wajane hawa na familia zao malengo mapya ya maisha.
حتى مشان المادية لأني ما أقدر أساعد أطفالي.
Nimekuja hapa kwa sababu sina uwezo wa kifedha wa kuwahudumia wanangu. Awali sikuwa na hakika kuhusu kuja hapa, lakini sikuwa na uwezo wa kuwahudumia wanangu. Nilikuja kuishi hapa na watoto wangu kwa sababu maisha ni magumu sana. Siwezi kuyamudu.
Amira anasema anashukuru kupata fursa ya kuishi Zinwar akiwa na familia yake.
Zilamê me wefat kir û ez ca pênc zaroka bûm.
Mume wangu alifariki. Nina watoto watano. Sina nyumba na watoto wangu ni wadogo. Sina mtu kumfanyia kazi, niwezi kuwahudumia watoto wangu. Tulisikia kwamba kuna watu wanaopatia nyumba hapa. Niliuliza kuhusu nyumba, nikasema bora nihamie hapa.
Mradi huu unafadhiliwa na kuongozwa na taasisi za ndani ambazo zinapanga kujenga mashule, vituo vya afya na hata hospitali hapa Zinwar. Lengo la mradi huu ni kutoa fursa ya ajira kwa wanawake wanaoishi hapa. Waandaaji wanasema kama mbinu yao ya kubuni kijiji hiki cha wanawake inaleta mafanikio, kutakuwa na vijiji vingi kama hiki cha Zinwar huko kaskazini mwa Syria.
Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Na katika makala yetu ya afya, basi tuelekee nchini Malawi ambapo serikali inatafakari kuhusu pendekezo la kuondoa masharti katika sheria ya utoaji mimba. Aida Isa anaisoma ripoti ya Lamek Masina, mwandishi wetu wa Blantyre.
Margaret Kawala, kiongozi wa kijiji Malawi ya Kati, ni mmoja maelfu ya wanawake nchini humo wanaoishi na matatizo yaliyosababishwa na utoaji wa mimba usio salama. Miaka 10 iliyopita, Kawala alikula dawa aliopewa na tabibu wa kienyeji baada ya kupata ujauzito wakati bado angali na mtoto mchanga wa miezi 2 alokuwa bado anamnyonyesha.
Pakanakhala vuto chifukwa chonena kuti munthu ine ndine munthu
Mimi ni maskini na pia mwanangu bado ni mchanga, kwa hivyo kuwa na mtoto mwingine itakuwa ni tatizo. Lakini ingekuwa ninajiweza, basi ningeajiri mtumishi kunisaidia mimi na watoto wangu.
Anasema madaktari walimwambia kuwa dawa aliopewa zimesababisha uharibifu katika kizazi chake.
Ndatenga botolo lija nikumwa, nimakafika ku nyumba ndapeza kuti mthupi mwanga mwamba kusintha, ndapeza kuti mimba ija tsopano kuchoka.
Walinitoa kizazi kwa sababu kilikuwa kimeharibika, na sasa siwezi tena kushika mimba kwa sababu sina kizazi.
Kuchoka kwa mimba imeneyo ndadza kwambiri.
Dawa ilifanya kazi yake, lakini ilisababisha matatizo ambayo bado yanaendelea.
Kuchokera kwa nthawi imeneyoyo chiberekero chidadzachoka.
Mara tu baada ya kula dawa na kuanza kurejea nyumbani, nilisikia maumivu tumboni makali sana, na nilipofika nyumbani nilianza kutokwa damu nyingi kwenye njia ya uzazi na nikapelekwa hospitali.
Anasema madaktari walimwambia kuwa dawa zilimchana mfuko wa kizazi.
Anadzapezeka kuti iwo anatenga mkazi wina nkukhala naye.
Mume wangu aliniambia anataka kuoa mke mwingine ambaye ataweza kumzalia watoto. Baada ya muda aliniacha na sasa anaishi na mke wake mwingine.
Utafiti uliofanywa na taasisi ya Guttmacher pamoja na chuo kikuu cha madaktari Malawi unaelezea kwamba asilimia 18 ya vifo vya wanawake wajawazito vinasababishwa na utoaji mimba usio salama.
Hiyo ikiwa mojawapo ya viwango vikubwa zaidi ya vifo vitokanavyo na vifo wakati wa kujifungua. Madaktari wa uzazi kwenye hospitali ya Queen Elizabeth Central nchini humo wanasema wanapokea wagonjwa 20 hadi 30 kila siku wenye matatizo kutokana na utoaji mimba uliofanywa kwa kutumia vifaa vyenye makali.
As a result of that wound.
Kutokana na kidonda wanapata maambukizi ambayo yanaweza kuwa hatari yasipotibiwa haraka na huenda yakapelekea kifo.
Sheria za Malawi zinaruhusu utoaji mimba pale tu ambapo maisha ya mzazi yako hatarini. Lakini waandishi wa vipengele vya mswada huo wa utoaji mimba wameongezea vipengele vingine vinne vinavyoruhusu wanawake kuweza kutoa mimba.
So these are the grounds where the woman has been raped.
Hizi ndio sababu zinazomruhusu mwanamke kutoa mimba iwapo amebakwa au amenajisiwa au kutokana na mahusiano yasiyo sahihi na kadhalika. Na hali hizi hazihitaji ushahidi mahakamani.
Hata hivyo, mswada huo unakabiliwa na upinzani kutoka baadhi ya viongozi wa kimila na kidini.
As a matter of fact, the Bible is very, very clear about it. It says, thou shalt not kill.
Kimsingi, Biblia inaeleza wazi kuhusu hili. Inaeleza katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 13 kwamba usiue. Tunaamini kwamba maisha yanaanza kwenye utungaji mimba. Hivyo basi, tuna jukumu la kuendeleza hadhi yetu na tuna jukumu la kulinda maisha.
Hakuna mpangilio wa lini mswada huo utafikishwa bungeni kujadiliwa na kupigiwa kura, lakini kwa sasa utoaji mimba nchini Malawi kwa kiasi kikubwa unakatazwa kisheria na wanawake kama Margaret wanabidi kuishi na matokeo ya maamuzi yao. Aida Isa, Sauti ya Amerika.
Bila shaka ni ripoti ambayo imezua mjadala mpana kuhusu tamaduni, kuhusu vitabu vya dini pamoja na sheria, mjadala ambao kama utaendelea kuzua mjadala kila siku. Kwa habari hizi na nyingine nyingi kemkem, tembelea ukurasa wetu wa www.voaswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa VOA Swahili ili ukaweze kuzidurusu na kuzipitia kwa mara nyingine. Nitakomea hapo kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo ya leo, naitwa Kenneth Bwire. Basi mimi niruhusu nikutakie usiku mwema, usiku mwanana.